Kashfu shubuhati ahli al-ahwa.
Inna ashadda an-nasi adhaban yawma al-qiyama al-musawwirun, watu wanaopiga picha ndio watu watakaoadhibiwa adhabu kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio msimamo wako kwamba mimi napiga picha Muhammad Nasor Bachu, mimi nina adhabu kali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Okay, nishakusikia jana umeniambia mimi nitaadhibiwa motoni kwa adhabu kali kwa sababu ya kupiga picha. Kisha leo nakuja na kuona wewe umepiga picha, nikikwambia vile vile unasema ah, hamna jambo la msingi. Wewe uko sawa, hakuna jambo la msingi. Wakati jana uliniambia mimi nakwenda kuadhibiwa motoni, leo nakwambia wewe, na ndio msimamo wako wewe. Eti kisa nini? Kaka yangu ndo kapiga picha, kwa hiyo hamna jambo la. Msicheze na dini za watu.
Na hadi leo ndio msimamo wetu, haujabadilika kwa masala ya taswir kwa kamera na kwa njia nyingine yoyote itabaki kuwa ni haramu kama ilivyokuja katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadithi nyingi zimekuja katika kuharamisha jambo hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna ashadda an-nasi adhaban yawm al-qiyamati al-musawwirun, adhabu kali kwa watu, yani mtu mwenye adhabu kali siku ya kiyama mbele ya Allah tabaraka wa taala ni wale wenye kusawiri, ni wenye kufanya taswiri, yani wenye kufanya picha. Suala hili likawa limeleta hali ya khilafu katika zama za maimamu kuhusiana na picha gani ambayo ni haramu. Imamu Nawawi rahimahullahu taala katika sharh ya Minhaj, yani Al-Minhaj sharhu Sahih Muslim bin Hajjaj, akaelezea kuna baadhi ya wanawachuoni wakaruhusu, wasema kwamba muradi wa picha hapa ni picha yenye kivuli. Kwa sababu kwanza nataka kueleza msingi kwamba picha zote za vitu vyenye roho haifai mtu kuchonga au kuchora picha ya kitu ambacho kina roho. Tunaelewana? Ama vitu ambavyo ni jamaadati, vitu ambavyo havina roho kama vile miti, kama vile magari, bahari na vitu vinginevyo ambavyo milima, vitu kama hivi unaweza ukavisawiri, ukachonga au ukachora au ukavipiga kwa kamera. Hakuna ikhtilafu kwa wanawachuoni juu ya suala hilo, na kama ikhtilafu iko basi ni dhaifu. Nadhani katika mudhakira wa fiqh alhadithi katika semina ya Dar es Salaam ya mwaka 2006 nilielezea vizuri suala hili kwa urefu na ikhtilafu zake za wanawachuoni. Tayib, kadhalika swala la pili ambalo linakutanabaisha vile vile katika swala la picha ni kwamba kuna baadhi ya wanawachuoni wakasema picha zilizoharamishwa ni picha zenye kivuli peke yake, ama picha kama haina kivuli si haramu. Imamu Nawawi akaijibu kauli hii kwa ukali kabisa katika Sahih Muslim, katika sharh ya Sahih Muslim kwamba si kweli, na hilo ni kuizulia sheria, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama aliingia nyumbani kwa Bibi Aisha akakuta ameweka mapazia ambayo yalikuwa yana sura, yana picha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaghadhibika. Sasa pazia limechorwa picha pale, lina kivuli, picha ile haina kivuli, kwa hiyo imeingia katika hukumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba malaika hawaingii katika nyumba ambayo ndani yake kuna picha na mbwa, kuna picha na mbwa. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba hata picha za kuchora, hata zile picha ambazo hazina vivuli pia zinaingia katika hukumu. Sasa picha za photograph mfano au video hizi ni picha ambazo zimezuka katika karne ya 19, ni mwaka 1800 na ndiyo mtu ikavumbuliwa picha kwa njia ya kamera. Kadhalika zikafuatia picha nyingine za mfano wa kamera, yani kwa njia nyingine tofauti tofauti, yani ikawa ni mutawara, hali ikawa imeendelezwa mpaka ikatokea hali ya sasa ilivyo. Katika suala hili kadhalika wanawachuoni wamekhtalifiana ndani yake. Wanawachuoni wamekhtalifiana kuhusiana na picha za video. Maana nataka nizungumzie video sasa. Nakumbuka ile swali nimelizungumza katika makala namba 18. Nilizungumzia katika makala namba 18 kuhusiana na picha za video. Video ziko katika sampuli mbili. Kuna video ambazo ni naqil mubashara, ni picha zenye kunakili au zenye kuhamisha moja kwa moja, kama zile picha zinazokaa katika maofisi. Tunaelewana? Ni kwamba mtu ameweka skrini yake hapa, alafu nje ameweka kamera pale.
Mtu akipita kule akija anamuona pale. Inaeleweka hiyo? Picha kama hizi wanawachuoni wameziruhusu, wasema haingii katika picha kwa sababu, au haingii katika zilizoharamishwa kwa sababu hazihifadhiwi pale, hakuna ala ya hafidha, ni kitu kama kioo wanasema. Kwa hiyo ni kitu kinaingia katika mambo yaliyohalalishwa. Moja hiyo. Kadhalika hii ni video. Kadhalika picha ya sampuli za video ambazo hizi watu huchukua ni moving camera, zinachukua kwa njia za moving. Sasa mtu anachukuliwa kama ni muhadhara au kwenye harusi au kwenye party au kwenye shughuli tofauti tofauti. Wanawachuoni wote wa Ahli Sunna wal Jamaa kuanzia Ibn Baz, Albani, kina Al-Fauzan na wengineo wameharamisha, wanasema ni haramu, ila Ibn Uthaymeen akafanya istithna, akasema kama ni picha za durusi ya kielimu itafaa. Tunaelewana? Kama ni video inachukuliwa kwa ajili ya darasa ya ilmu, Sheikh Ibn Uthaymeen anasema itafaa kwa faida. Na ndio maana yeye mwenyewe pia akawa anachukuliwa katika baadhi ya darasa zake, anatokea yeye tu ili msomeshaji apate kuonekana yeye anavyoeleza ndio rai yake. Lakini kina Sheikh Albani katika adabu zafafi na wengine wote wanasema ni nini? Ni haramu. Na yeye Sheikh Ibn Uthaymeen akajuzisha katika nini? Katika darasa ya kielimu. Sasa kazi inakuja hapa, darasa ya kielimu pengine kuna maslahi, lakini mimi sioni maslahi yao, na mimi rai yangu kama rai ya Sheikh Albani rahimahullah ta'ala, nimeona kwamba ni aslam, kwamba haitofaa. Sheikh Ibn Uthaymeen, na hii ndio amana ya kielimu, sio kwamba iko Sheikh Ibn Uthaymeen ana rai tofauti na wanawachuoni wengine. Mimi sijaiona, sijaridhika na kauli yake, lakini naona kauli ya wanawachuoni wengine iko sadidi, na ndio maana sikubali kuchukuliwa na moving camera mimi binafsi. Sasa wewe mwenyewe binafsi utaangalia na dini yako. Sasa utakuta kuna kawaida watu amekaa mzungumzaji anachukuliwa na kamera, kamera iko pale kwake, mara yazungushwa kule na wale kule wapata nini? Ni darasa nayo ile kule nako ni darasa, kwa tafutwa nini huko? Naona sasa fatwa zinavyokunjuliwa wigo wake. Isitoshe, baada ya kuruhusiwa mambo hayo, watu wakaweka mavideo majumbani mwao, nyumba zikawa kila nyumba ya Muislamu kuna video kwa lengo eti ambiwa ataka kuangalia mkanda wa darasa. Matokeo yake badala ya watu kuangalia darasa za kielimu, yaani niambieni kikweli, nyinyi mnaomiliki TV na madarasa na madeki majumbani mwenu, kweli muangalie darasa tu kama alivyoruhusu Sheikh Ibn Uthaymeen, au kuna fatwa nyingine ambazo mnazifanyia kazi zenu nyinyi? Hebu mcheni Mungu afu moyo wa kweli, ittaqullaha wa kunu ma'a sadiqin. Hebu niambieni ukweli ndio hivyo? Ha? Hamuangalie wakina Kingwendu, hamuangalie kina Muogo Mchungu. Ha? Sasa hii ni darasa ya wapi? Hii ni darasa gani sasa hii mnaifanya nini? Ni darasa gani? Ha? Na mengine mengi ambayo nyinyi mwajua, nasikia sauti zikitajataja huko, mwajua nyinyi wenyewe. Tena mwaangalia nyinyi na wake zenu na watoto wenu. Na hatimaye utakuta mtoto anakwenda shule, kila anasomeshwa kule shule mvurugu tupu, wala haelewi kabisa, lakini njiani ataimba nyimbo au ataigiza, yani mambo fulani yeye ajabu ajabu ataigiza, kwa sababu amesoma. Amesoma nyumbani, baba yake kamletea elimu nyumbani, kamletea darasa nyumbani, mwenyewe analisoma kila siku, analihifadhi mtoto na linamkaa. Sasa yale ya shule na yale ya madrasa yote yanapita patupu, lakini kuna nyumbani kule kuna darasa kubwa zaidi. Na sisi tunasema kwamba wale maedita wanaoandaa, wanaofanya zile seminar, nini zile wale wengine ni wanatumika kama vile marobota tu, lakini kuna watu ambao wanaifomu ile michezo na ina ahdafu. Kuna ahdafu ambazo ni yani wanaita qasirul mada, alafu kuna ahdafu ambazo ni tawilul mada. Kuna malengo ya muda mfupi na kuna malengo ya muda mrefu. Wale walioandaa, kwa sababu ni watu wamesoma na ni wasanii, wamesoma katika Vyuo ambavyo vinakuwa na system za Kiyahudi na system mambo ya drama na nini wameyasomea vizuri na wanayafahamu. Kwa hiyo wanakwenda kwa protocol nini, protocol zile zile za Kiyahudi, wanakwenda kwa protocol zile zile za Kiyahudi. Kwa hiyo inaandaliwa michezo, lengo lake kwamba sasa hivi labda ni kuizindusha jamii juu ya jambo fulani na kufurahisha watu, wakakaa wakacheka kwa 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 kwa, waona wacheka. Lakini kuna kitu cha muda mrefu kinapigwa vita. Pengine zikapigwa vita ndoa ya mtu kuoa wake wawili au zaidi, lakini kwa njia ya mchezo. Ikapigwa vita mwanamke kutulia nyumbani, kwamba asifanye kazi, asifanye ajira, asijishughulishe, mathalan atulie, ailee familia yake. Mtazamo huu unaweza ukapigwa vita kwa sampuli fulani. Inaweza akapewa mwanamke, yani ikaja sura ya kumfanya mwanamke awe kiburi juu ya mume wake na kuweza kumjibu atakavyo kwa sura fulani, ikawa nyinyi mwacheka kweli kweli, lakini natija haiendi bure. Kuna natija ambayo ni tawilul mada ambayo iko ndani yake, na watoto na kina mama wanaliona lile jambo linakwenda tu. Na bado tunasikia sasa hivi kuna hata ule Ukristo unaenezwa kupitia tansiri, iko inaenezwa kupitia vitu kama hivi, hasa kwa mikanda tofauti tofauti na CD ya Nigeria na mengineyo.
ليهلك من هلك